Jamaa aliajiriwa kwenye kiwanda cha kugandisha samaki na kuuza. Siku moja akiwa anafanya kazi, bahati mbaya akajifungia mlango wa friza akiwa ndani. Akaanza kupiga kelele za kuomba msaada. Ila masaa ya kazi yalikuwa yameisha, wafanyakazi wametoka. Milango ya friza ni ya chuma, sauti haiwezi kutoka na hakuna aliyebaki ndani ya kiwanda. Aligundua hilo akajua kabisa muda si mrefu anaenda kuganda na kufa. Hata hivyo, baada ya muda mfupi mlinzi wa kiwanda alifungua mlango wa friza na kumwokoa katika kifo cha kutisha. Meneja wa kiwanda akamhoji mlinzi na akamuuliza, "Vipi, ulijuaje kuna mfanyakazi kabaki ndani ya kiwanda hajatoka?" Mlinzi akajibu, "Hakuna mfanyakazi hata mmoja anayenisalimia kwa furaha isipokuwa yeye tu. Siku zote akiniona anatabasamu na kuniuliza naendeleaje. Ila leo muda wa kufunga kiwanda sikumsikia wala sikumwona akitoka. Nilijua na nilikuwa na uhakika bado yupo ndani ya kiwanda. Kwa hiyo niliamua kumtafuta hadi nilipompata ndani ya friza." Uungwana uliokoa maisha ya huyu mtu. Wema huacha alama kwenye fikra na mioyo ya watu. Huyeyusha hata barafu na kufungua milango ya chuma na kuokoa maisha. Mungu ajalie siku ya leo ikawe ni siku ya mafanikio yako.